Ni zaidi ya shilingi milioni 100 ambazo zimetumika kwa ajili ya ununuzi wa boti hizi, ambapo mbunge wa jimbo la Chaani amefika hapa Pwani Mchangani kwa ajili ya kuwakabidhi wananchi hawa boti hizi sita ambazo zenye thamani ya takriban shilingi milioni 150. Boti hizi zitakwenda kutatua na kupunguza changamoto ya ajira, kwa sababu boti hizi tayari wamekabidhiwa, ambazo zitakuwa na matumizi tofauti tofauti, sio uvuvi tu. Lakini tunaambiwa kwamba boti hizi zimekuja na vifaa vya kisasa ikiwemo vifaa vya kutafutia samaki pamoja na GPS. Kama hapa mbunge wa jimbo la Chaani anaelezea mara baada ya kuwakabidhi wananchi wa Chaani boti hizi.
Hizi boti hizi tukizitumia vizuri, tunaamini kwamba tumetengeneza ajira za vijana wengi hapa kwetu Pwani Mchangani. Kwa hiyo nawaombeni sana zitumieni vizuri, ili hawa ambao tayari watakaokabidhiwa wafanye vizuri, ili na wengine zaidi watakapokuja waaminiwe kupitia wale wa awali. Sawa jamani, eh? Tujitahidini sana ndugu zangu, zituzeni. Boti hizi zina kila kitu humu ndani. Kuna injini ile pale ambayo inafanana na ukubwa wa boti hilo, lakini pia kuna life jacket ile pale imo. Mtapewa mishipi. Lini mtaleta mishipi? Hata kesho wamesema, na nitawakamata hawa. Mimi nawapa siku 3. Mishipi italetwa, lakini pia italetwa GPS, wanaita fish finder, ambapo mnaweza mkenda kule mkondoni mkaamurika samaki wapi walipo, kuliko kwenda ukabahatisha tu ukatupa mshipi. Sasa hivi tunavua kisasa zaidi, si ndio jamani, eh? Hakuna mambo ya uchonganishi ule ramli, sijui uende kwa babu huko sijui nini. Sasa hivi tunatumia mambo ya sayansi na teknolojia, si ndio? Umepoa kizizi sijui herizi utoe kwenye mashine, hiyo haipo. Tunatumia GPS, ukitubukiza unaangalia huku mashariki, magharibi, wapi samaki walipo. Unawafuata, unaenda kutupa mshipi, samaki hao unawapata. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo nawaombeni sana. Na hayo mafunzo tutashirikiana na wenzangu hawa ili kuhakikisha kwamba mnapata mafunzo, mnaweza kuzitumia GPS kitaaluma zaidi, ili nipate vijana wangu wa Pwani Mchangani wawe na taaluma pia ya hizi mashine ambazo zimekuja kwa sasa hivi. Kwa hiyo nawaombeni sana kwenye hilo. Tushazungumza zaidi ya hoteli zote za Pwani Mchangani, lakini kuna changamoto na namna ambavyo vijana wetu kupata swala la ajira. Lakini tukasema hatuwezi tukaishia hapo tu. Tumefikiria mbinu nyingine mbadala. Mwenyezi Mungu ametujalia kupata hii bahari. Kwa hiyo namna gani tunaweza tukaitumia bahari? Kwa hiyo leo hii tunazitoa hizi boti kwa ajili ya kutumia fursa pekee ambayo ametushushia sisi Mwenyezi Mungu ni hii bahari. Kwa hiyo hizi boti tukizitumia vizuri zitasaidia kutengeneza kipato chetu, lakini pia zitasaidia kuleta ajira hapa Pwani Mchangani kwa vijana wetu, ambao vijana tunao asilimia kubwa sana hapa. Tukifanya sensa zaidi ya 70% tuna vijana hapa ambao hawana ajira.
Kila boti moja tukijua ndani yake ziko full, tukimaanisha boti zile za mita 7 ambazo zina mitego, mitego yake ni aina ya mishipi, lakini pia zina mashine ya horsepower 15 anayo hiyo pia imo, lakini kama haitoshi ina kitu ambayo tunaita kama ni fish finder na GPS. Fish finder, GPS hivi ni vifaa maalum kwa ajili ya kusaidia sisi kuvua. Tunafahamu vizuri kuvua, tulikuwa tukivua mtu anachukua muda mrefu kule baharini, lakini kwa kupitia kutumia vifaa kama hivi ambavyo tunaviita kama fish finder ama kwa Kiswahili kama kitafuta samaki, basi sisi wavuvi sasa tunaenda kuchukua muda mfupi kwenda kuvua, maana fish finder inakuonyesha samaki iko sehemu gani na wapi ukamvue. Kwa hiyo hizi ni boti ambazo za kisasa na vifaa vyote, lakini vile vile ndani ya boti hizi pia kuna yale ma ice box ama madudu ya kuhifadhia samaki. Ukitia barafu mule samaki hata ukichukua kwa muda kuanzia asubuhi hata kama kesho siku ya pili yake, tunaamini kwamba hatoharibika. Kwa hiyo zile boti ziko katika mfumo mzuri, na tunaamini kwamba kwenu nyinyi niseme kwamba tukupongezeni kwa kujitokeza leo hapa. Tunakabidhi vikundi 6 ambavyo tunachukua zile boti na kwenda kuzifanyia kazi. Ombi langu kwenu, tuzitunze zile boti, ni zetu, si za serikali tena.